Bana, kwenye chemchemu ya maarifa hii leo tutaangalia sera mpya ya ajira inayoitwa UNHAPPY LEAVE pale China.
Mm. Mm.
Yaani mfanyakazi anaweza kuamua kutokwenda kazini kama akiwa hana furaha.
Du.
Mm. Eh.
Nitaeleza kwa undani kuhusiana na hii sheria, lakini pia athari yake na namna ambavyo ipo.
Mm.
Hii inaitwa UNHAPPY LEAVE.
Mm.
Si sheria ya taifa lote la China, lakini ni sera ya kampuni binafsi nyingi kule China. Kuna kampuni moja maarufu sana inaitwa Pangdonglai.
Mm.
Sawa eh?
Mm.
Bana, hii ndio ilivuma sana kwa hii sera. Kampuni hiyo bana, kuna kautaratibu wanacho. Mfanyakazi unaruhusiwa kuchukua siku 10 za mapumziko kwa mwaka kwa sababu ya hisia binafsi.
Mm.
Hii achana na likizo, siku 10 za mapumziko kwa
Mm-mm.
Sio likizo.
mwaka kwa sababu ya hisia binafsi.
Mm.
Una huzuni, msongo wa mawazo, au una furaha, au umeamka tu leo, siendi.
Mm. Sijisikii.
Fresh kwao. Kinachovutia ni kwamba meneja hana mamlaka ya kukataa ombi lako kirahisi, tofauti na likizo za kawaida.
Mm.
Anaweza ukaamua tu, leo siji, sina raha,
He.
Sina furaha.
sina furaha,
Nina msongo wa mawazo.
Kaa zako nyumbani.
Na relax.
Kwa hiyo katika zile siku zako 10 inakuwa zibaki 9, ambayo ni tofauti na likizo.
Mm.
Mm.
UNHAPPY LEAVE hiyo. Sasa bwana, hii haijatokea tu bila sababu.
Eh.
Mm.
Ni sehemu tu ya mabadiliko yanayoendelea duniani kuhusiana na mazingira ya kazi. China inajulikana kwa utamaduni wa kazi ambao unaitwa 996.
Mm.
Mm.
Unafanya kazi saa 3 asubuhi hadi saa 3 usiku, siku 6 kwa wiki. Umeona eh?
Mm.
Mm.
Sasa huu mfumo huu unasababisha uchovu mkubwa, msongo wa mawazo, kupungua kwa ubunifu na tija kwa muda mrefu.
Mhm.
Kutokana na hali hiyo sasa, kampuni zikaona tutafute njia mbadala za kulinda afya ya akili ya wafanyakazi, au tufanye namna itaongeza motisha kwa wafanyakazi, au kupunguza namna fulani kwa wafanyakazi.
Okay.
Sasa hii maana halisi ya UNHAPPY LEAVE, ruhusa inayotolewa kwa mfanyakazi bila kulazimika kutoa sababu rasmi kama vile labda anaumwa. Tunaelewana
Mm.
Mm.
eh? Lakini hahitaji ushahidi wa kitabibu. Njoo na nani cha daktari tuone.
Hapana.
No.
Kwa hiyo ni wewe ukikosa furaha tu bwana leo
Yani kimsingi ni hali yako fulani ya kihisia au kisaikolojia
siko sawa.
Eh.
Ndio inaamua. Hii ni tofauti na ile likizo ya kawaida, ile annual leave ile tunaifahamu.
Mm.
Mm.
Tofauti au likizo ya ugonjwa, sick leave.
Mm.
Sasa faida za hii UNHAPPY LEAVE.
Mm.
Wafanyakazi wanapata nafasi ya kupumzika wanapohisi kuchoka. Inaepusha msongo mkubwa unaweza kusababisha magonjwa. Sawa eh?
Mm.
Inaongeza pia ufanisi, anakuwa makini, inaongeza ubunifu, inapunguza makosa kazini. Inajenga uaminifu kati ya mwajiri na mfanyakazi, kwa sababu hii sera kwa wenzetu huko China, wenzetu wanawaamini wafanyakazi wao. Yaani hapa
Yeah.
Mm.
tuwekane tu sawa.
Ukweli ndo huo.
Wanawaamini wafanyakazi wao.
Ukweli ndo huo.
Na inathamini maisha yao.
Eh.
Mm.
Utakuja na mjumbe. Huyo anasema
Au mwenyekiti.
wafanyakazi wanapojisikia kuthaminiwa wanakuwa na uwezekano mdogo sana wa kuacha kazi.
Mm.
Kwa kuna namna wanajenga uhusiano muda mrefu na kampuni. Sawa eh?
Mm.
Sasa changamoto zake, unajua kila kitu kina faida na hasara, si ndio eh?
Changamoto. Mm.
Mm.
Uwezekano wa matumizi mabaya. Ya mtu tu anaweza akaamua bana, mimi leo na appointment.
Sijisikii. Mm.
Lakini inaathiri pia utendaji wa kazi.
Mm.
Mm.
Unajua uzalishaji unapungua eh?
Yeah.
Na ratiba za kazi inaweza kuvurugika. Haya ndio tuseme ndio tuko hapa, mmeamua wote au ndo tukaamua darajani nzima tujisikii.
Tuko unhappy. Hatuna furaha.
Nini kinatokea hapa? Umeona madhara yake pia
Eh.
Mm.
eh? Maana yake sasa jambo linakuwa haliendi. Lakini ugumu wa hii sasa. Unajua ugumu unakuja wapi?
Mhm.
Ugumu kwa msimamizi au meneja.
Mm.
Yaani unampa ugumu kiongozi kujua nani anahitaji mapumziko ya kweli.
Yeah.
Mm.
Yaani kuna mwingine ana changamoto ambayo ni kweli
Mwingine ana act.
Kwa hiyo unaleta mgongano katika maamuzi.
Huyu kweli?
Huyu ikija Tanzania, unhappy leave inaweza kufanya kazi sawa sawa.
Uchumi wa nchi utashuka.
Mpaka meneja naye unhappy hayupo. Mkurugenzi Unhappy.
Unhappy.
Mkoja ofisini. Shangaa wote unhappy leave. Si hawana sababu. Unasikia tu mjomba leo kwa mwenyewe.
Darajani.